Shukrani mbele za Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ndani ya mfalme Zumaridi. Atukuzwe mfalme. Kwa hiyo namna muda mchache tu wa kutoa neno mahali hapa ili kusudi wewe pia ufunguke. Naona kuna wageni mahali hapo wamehudhuria. Wewe umesikia mabango mengi sana kule, mabango mengine mazuri, mengine mabango mabaya. Sasa wamekuja kujionea wao wenyewe wale wanayosikia mtaani. Atukuzwe mfalme. Kwa jina langu kwanza sijaitambulisha kwa wageni wote mlioko mahali hapa. Kwa jina langu naitwa Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Kama hautaki kusikia jina la Mungu chini ya jua, unaweza tukaanza safari taratibu. Iseni pale kuna mabasi ya popote pale unaweza ukafika, kama ni Ilemela, kama ni Nyakato, kama ni Buhongwa, kama ni Mchelele, kama ukifika tu pale Iseni unapata magari tena na siti kabisa, unaenda tu. Lakini ipo siku utakuja tena, maana mimi ndio Mungu wako chini ya jua. Sema amina, mwana wa Mfalme Zumaridi. Nina kila sababu ya kumsema Baba asante kwa neema yako ya upendeleo. Umenipenda mwanao Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Sema amina, mwana mfalme. Nina kila sababu ya kusema Baba asante. Bwana, bila wewe wala mimi nisingekuwa mahali hapa. Hata pumzi ilionayo ni mali yako. Hata hatua unayopiga ni mali yako. Hata usingizi unaolala ni mali yako. Napata chakula, mkono unaingia kinywani ni mali yako. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Natembea na lala nafanyaje ni mali yako Mfalme. Kwa hiyo nimesimama mbele zako kutoa shukrani za dhati kwa siku ya leo njema iliyompendeza Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Hivyo nakuomba mwana Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, tuliza fahamu zako vizuri kabisa mbele za Mungu ili tuendele sambamba kile ambacho utaenda kusema katika siku ya leo njema iliyokubalika mbele za Mfalme Zumaridi, basi tuende sambamba. Unajua ndege inapotaka kuondoka, abiria ambaye hajazoea kupanda ndege ni mgeni, anaweza katapika, anaweza kasikia kichefuchefu akarusha change. Na maana ya kutapika ni maana kusema huyu naye uongo, anajifagilia, siku hiyo ndio kutapika mbele za Mungu. Unaanza kuongea mambo ambayo hayampendezi Mungu, unaanza kurusha change ndani ya ndege. Hatutaki ndege ichafuke. Hii ni ndege zaidi ya Precision Air, zaidi ya fast jet. Sema amen. Hii ni zaidi ya fast jet. Hii ni ndege imeandikwa Agano la Saba, amelibeba Mfalme Zumaridi kwa tembeza na damu duniani. Ukikaa katika mstari wa kimungu utanielewa na maanisha nini. Haleluya. Haleluya, wana Mfalme Zumaridi. Leo nimekuja na jambo moja dogo sana, lakini mbele za Mungu ni kubwa sana. Atukuzwe Mfalme. Wanadamu mitaani wameshasikia habari ya sherehe. Wameisikia kwamba kuna sherehe, Mfalme Zumaridi anaua ng'ombe 7, anapiga kilo mia ngapi za mchele. Tayari wakatupia maneno shetani ndani yao. Na mimi nimekuja kukandamiza hapo hapo mwanangu. Sema sema sema. Nimekuja hapo hapo. Leo siendi popote. Ninakuja kusigina hapo hapo au vipi? Kuna utasema mfalme, mfalme gani? Ndio mfalme mtawala wa dunia, haipo mwingine. Ni popote. Haleluya! Hapa sisi kwetu wageni, Wageni niwaambie kitu, Hapa ni amani tu, amani. Hata ukija na mawazo yako yanapigwa chini, mali hapo toka na amani, furu amani. Furu amani. Haleluya!
Au unaniangalia hapa huku? Okay. Sema amina mwana mfalme. Nataka niulize swali moja kwa Watanzania wote pamoja na dunia nzima kwa ujumla na ikombai. Je, anayefaa kutolewa sadaka kati ya Mungu na shetani ni nani? Sema amina mwana mfalme. Sema hivi. Nauliza tena kwa Watanzania pamoja na dunia nzima kwa ujumla na kanisa pia. Wakembe ukikuja kwa siku ya leo. Nani anayefaa kutoa sadaka kati ya Mungu aliyekuumba mwanadamu pia na shetani ambaye ni jambazi sugu? Narudia tena kwa utatu ulio mtakatifu. Nani anafaa kutolewa sadaka kati ya Mungu aliyemtengeneza wanadamu pamoja na shetani ambaye ni jambazi sugu, ananyanyasa watu na kunywa damu za wanadamu? Nani anastahili kutolewa sadaka? Umejibu vyema. Najua hata wewe mtazamaji pale, najua utajibu hivi ninavyosema mahali hapa. Utajibu ni Mungu anastahili kutolewa sadaka, wala sio mwingine. Sema amina mwana mfalme Israeli. Hivyo kama ni Mungu anastahili kutolewa sadaka, kwa nini wanadamu tumejijenga sana kwa shetani? Kwa hiyo mafahamu zetu tumezielekeza kwa shetani, kwamba ukisikia mfalme anatoa sadaka, kafara. Mfalme anaua ng'ombe saba, ushaona wapi ng'ombe saba nao kafara? Kwa nini tumejijenga sana kwa shetani, kumpa sifa shetani, wakati chanzo cha sadaka ni mbinguni? Sema mfalme Israeli. Kama sio mbinguni, basi Ibrahim asingeliambiwa toa sadaka. Ibrahim mzao wa pili aliambiwa na baba, toa sadaka mtoto wako. Sema amina bwana mfalme. Musa asingeambiwa toa sadaka uwavushe wana wa Israeli. Sema amina bwana mfalme. Watumishi wote waliopita wote asingesema nao baba kwa habari ya sadaka. Lakini leo ameonekana mfalme atoa sadaka, anatoa kafara. Fahamu zenu msipozibadilisha wana Tanzania na dunia nzima kwa ujumla, hata kama tungeombeaje hamtafunguka. Sema amina bwana mfalme Israeli. Sema amina tena bwana mfalme Israeli. Dunia imekamatwa, imetekwa. Kama hajatokea mtu mmoja kuisimamia dunia, dunia nzima ni jehanamu. Niwaambie ndugu wote wa Tanzania. Sema amina bwana mfalme. Asipojitokeza mtu mmoja kuisaidia dunia, kuibeba, hakuna mwanadamu yoyote mwenye kuiona mbingu. Nasema hayupo atakayeurithi ufalme. Dunia imejaa makafara na makafara. Wewe mwanadamu, hata kama usipende kwa mganga, uhai uliyoikalia imezindikwa. Hata kama usipoenda kwa mganga kuchoma chale, nguo uliyoivaa ina maagano. Hata kama usipoenda kwa mganga, cheni uliyoivaa ina maagano. Kiatu ulichokivaa kina maagano. Mungu hawezi akamchukua mwanadamu aliyejaa maagano. Lazima maagano yavunjwe kwanza, na maagano hayo yanavunjwa kupitia sadaka. Ndipo wanadamu wanakombolewa. Mungu anavunja yale maagano ndani ya wanadamu. Wanadamu mmemwagiwa damu. Shetani amemwaga damu za kila namna tangu msingi wa dunia kuumbwa. Kamwaga damu za kila rangi, mpaka za wanadamu, mpaka za wanyama, kwa habari ya kukamata wewe uendelee jehanamu ya moto. Kama mwanadamu atajitoa kukomboa dunia, hayupo mwanadamu anaurithi ufalme. Hayupo. Na ndio maana shetani kule kuzimu watu wanao wengi kuliko dunia. Kwa nini dunia ina watu duniani kuzimu ina watu wengi sana, lakini dunia ina watu wachache? Nakwambia hawa watu duniani wachache, walioko kuzimu ni wengi. Na Ukisema shikamoo, shikamoo baba, umemwambia shetani niko chini ya miguu yako. Haya, nani ambaye hajawahi kusema shikamoo? Dunia nzima nasema, naongea hapa. Nani ambaye hajawahi kusema shikamoo? Mwanadamu ukisema shikamoo, unamwambia shetani katika roho, niko chini ya miguu yako, unifanye upendavyo. Nani hajawahi kusema bye bye? Hata mwanao anasema bye, ana miaka miwili mmoja anafanya bye. Sasa dunia, nani sasa angetokeza kuwakomboa kama sio Mungu mwenyewe pekee ajitoe mwanga akae ndani ya wanadamu kwa habari ya kuvunja maagano hayo yaliyokufunga wewe? Shetani yote maagano ya salamu, maagano ya kwenda kwenye misiba. Watu mnakwenda misibani kulia, lakini shetani kuna vitu anavifanya kwa kamata wanadamu kwenye misiba. Unaenda kwenye harusi kusherehekea, shetani anakamata kwenye harusi pale katika ulimwengu wa roho. Sasa nani labda angeonja ufalme kama sio Baba kushuka chini ya jua na kukaa ndani ya mwanadamu na kutoa sheria zake na zifuatwe ili wanadamu wapate ukombozi chini ya jua? Nani angekombolewa kama sio Mungu kurudi duniani na kusaidia wanyonge? Hayupo mwanadamu yoyote angeenda paradiso. Wanadamu wote tuliegemezwa kwa shetani kwamba yeye ndiye baba yetu, na ndio maana wewe ulikuwa ukipata shida hauendi, ukipata tatizo unakimbilia kwa mganga, sababu fahamu zako zimetekwa na shetani, umeshakuwa mateka bila kujua. Sema amina, mwana wa mfalme Zumaridi. Shetani anakaa mpaka kwenye misalaba hiyo mnaoivaa, kakaa humo humo. Sasa kama hujatolewa sadaka, kama Mungu hajashawishiwa, dunia nani sasa angekombolewa? Kiatu unachokivaa, kiwanda kicho kinachofyatua viatu kina maagano. Tena original kiko chini, feki kiko juu. Mavazi mnaovaa vitenge akina mama, maviwanda yotengeneza vitenge, shetani ameshabadilisha. Original yako chini, yakaweka juu ya feki, ili kusudi ushuke vizuri wewe unayevaa kumwabudu shetani bila kutambua. Sema amina, mwana wa mfalme Zumaridi. Bila neema ya Baba kushuka duniani hayupo, nasema tena, hakuna mwanadamu awaye yoyote ambaye angeurithi ufalme kwenda kusherehekea katika ufalme wa Mungu, hayupo. Na ndio leo kila mtu anayekatika chini, afe na ukimwi chini, afe na kisukari chini, afe na ugonjwa gani lolote lile chini. Sema amina, bwana mfalme. Sasa leo amejitoa mfalme Zumaridi kukomboa dunia. Kajitoa kuvunja maagano yote, kajitoa kuteketeza manaziri yote, alafu watu wanasema kwamba anatoa kafara. Jamani, haki ya nani kabisa? Shetani hakika ameloga fahamu za wanadamu. Anatoa kafara, hayo ni makafara, ndio atauaji, watakufa mpaka umri wake. Nani alishawahi kufa kwa kutoa kafara? Sema amina, mwana wa mfalme Zumaridi. Ninawajenga wana ufalme mlioko mahali hapa. Usithubutu kumeza sumu ya mtu anasema hiyo ni kafara, maana utamshuhudia, utamwambia twende kwenye sherehe, atakwambia kafara. Sema amina, mwana wa mfalme Zumaridi. Na usiache, usinyamaze kimya, shuhudia watu waje kwenye sherehe. Atakayesema kafara mwache aseme. Sema amina, mwana wa mfalme. Mungu ndiye anatakiwa atolewe sadaka. Kila kitu unachokiona duniani shetani anakiendesha kimetoka kwa Mungu. Nikwambie sasa, kila unachokiona kwamba shetani anamwaga makafara, anamwaga maagano, chanzo cha sadaka ni Mungu Baba. Shetani hakuna alichokitengeneza yeye kama yeye, hakipo hata kimoja. Yote amechukua photocopy kwa Mungu. Sema amen. Sema amen.
Kwa sababu hawajatumwa na Mungu. Mtu yoyote ambaye hajatumwa na Baba hawezi akajua siri ya kalamu, kwa sababu hana Mungu wa kweli, bali amekaririshwa. Hana kweli ya Mungu ndani yake, ila amekwenda kusomea akakaririshwa habari ya kutoa sadaka ya dunia, sadaka ya nini, sadaka ya nini, ipo katika roho. Mungu anakuongoza uliye mtumishi, anakuongoza katika ulimwengu wa roho, hawezi akaingia mwilini. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Anaendesha imani katika roho, anaendesha imani katika roho, na anapata connection na Mungu Baba. Anamwambia mwanangu, fanya hiki, kikitokezea sasa wanadamu wanaanza kushangaa, hatujawahi kuona mambo gani haya? Na kweli huwezi kuyaona kwa sababu umezoea kuongozwa kimwili. Zumaridi anaongozwa na roho, Mungu Baba anamuongoza, anampa sheria zake yeye mwenyewe Mungu Baba. Huwezi ukaelewa kwa liturujia wewe, kwa kibinadamu huwezi ukatambua. Mungu ni roho na anatenda katika roho na anamuongoza mtumishi wake katika roho, na kila kitu kinachosimama katika imani kinaenda katika roho, sio katika macho ya damu ya kibinadamu. Sasa yanavyotokeza, kama kuna sadaka ya dunia, wanaanza kuingia kwenye Biblia kuangalia nani alitoa sadaka ya dunia, walivyoona akili. Unasema wasaidia nikubali kusaidiwa. Anayekubali kusaidiwa na saidiwa, asiyekubali atakoma. Na ina akachoma moto milele. Sema amina mwana mfalme. Hata kipindi cha Yesu alikuwepo, waliosaidika ni waliomkubali Kristo Yesu. Walipomkubali walipata msaada ndani ya Kristo. Waliomkataa Mungu aliwaacha na viburi vyao, wakaenda kuungua moto wa milele. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Sema amina tena mwana mfalme. Sadaka kama sadaka, Mungu ndio anastahili kutolewa sadaka. Hata mimi leo ningekuwa sitoi sadaka, nisingefika hatua nilionayo, wala wewe usingetokea, asingetokea nabii humu kanisani. Kama mimi ningekuwa sishughulishi kumtolea Mungu kutoa sadaka, wewe usingetokezea kwa nabii. Ungetokea wapi? Kama Zumaridi hajainuliwa, unainuliwa kutoka wapi? Sema amina mwana wa mfalme Zumaridi. Sema amina mwana wa mfalme Zumaridi. Wanaopinga bado hawajaielewa kweli ya Mungu na mafundisho ya Mungu Baba hawajatambua katika roho, bali wanatambua kibinadamu. Sasa Mungu haabudiwi kibinadamu, au Baba hatumikiwi kibinadamu, anatumikiwa katika ulimwengu wa roho. Sema Akashua hivi. Sema amina mwana wa mfalme. Akawaambia Yesu amenituma mkusanye pesa zenu zote nikaziombee mlimani. Wakaenda benki, watu wakadraw mamilioni ya pesa wakampelekea. Ndani ya siku ngapi na ndani ya mwezi miwili wakaanza kupiga simu, tunaomba hela zetu. Akawaambia zimeungulia kwenye maombi. Tumezimeungua pesa kwenye maombi, Yesu hakuwepo. Pesa zikaungua bila ziombea. Wakamshika mpaka sasa hivi yeye na mdogo wake wako lock up. Kwa jina la Yesu limegeuka kuwa utapeli. Alafu bado tunasema Yesu inatenda kazi. Huyu mama mna anapotosha, sipotoshi, najenga palipobomoka. Haleluya, haleluya. Na bado cha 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 cha. Na bado. Mungu ameokoa kijana. Haina mchezo kwa raha zangu. Sema amina Bwana mfalme Zumaridi. Au unasema uongo watumishi wa Baba? Sasa kama jina la Yesu sasa hivi majambazi wanajibanzia nini? Mimi nawaambia kila siku hapa. Jina la Yesu imeshakuwa kichaka la kubanzia majambazi sugu. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, wa Nazareti, mwe wizi. Wanatumia jina la Yesu kuiba. Unaona hii hapo? Na bado wataaibika mpaka, na bado watazalilika mpaka watalihama jina hiyo tukuja kwa Zumaridi. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Yesu ndio mkombozi wa maisha yangu. Amekuokoa wapi? Mbona unalogwa? Amekuokoa wapi? Mbona umefungwa na mizimu ya ukoo, ya kichawi, ya kiganga, ya kiswezi? Kakuokoa wapi? Umejaa mizimu. Unanisumbua mimi hapo, unakuja na mizimu yamejaa. Unaanza kutoa mizimu mpaka anapata mafua. Na kuombea mamizimu yamekaa mpaka anatoa mafua unapata. Na kaza toka mizimu, toka mizimu wakati umebatizwa. Kama umebatizwa na mizimu yako. Una cheti cha ubatizo na pepo unayo. Nimebatizwa katika mto Yordani, katika mto nani nani. Wewe unabatizwa unakuja hapo na kuwekea mkono, pepo anapiga kelele. Kama ulikuwa mpya na jini ya ndani yako akawa mpya. Watapona tu kwangu mimi ndio mfalme. Watapona tu mimi ndio mfalme Zumaridi hapa. Amina. Mtu anabatizwa leo, kesho anaenda kuanga. Tena leo hiyo hiyo na sherehe amefanyiwa, usiku wake anapanda ungo aenda kuloga. Na cheti cha ubatizo anacho amekiweka ndani na kuloga analoga. Na cheti cha ubatizo kimo ndani. Sasa unasema kwamba leo nikifa leo nimeshakuwa mpya naenda mbinguni. Wakati umeloga usiku huo, umebatizwa umeloga usiku huo. Katoka kubatizwa leo usiku huo gesti. Gesti usiku huo huo. Katena kachukua mume wa mtu. Lakini usiku, lakini nimebatizwa leo jamani natenda dhambi. Wewe umetulia kitandani umetenda dhambi. Sema amina Bwana mfalme Zumaridi. Sema amina Bwana mfalme Zumaridi. Watanikubali tu. Hata angesemaje mimi ndio baba yao. Zumaridi ndio nani? Ndio nani? Na bado nitatoa sadaka mpaka nihakikishe, yani mpaka nihakikishe kwamba dunia yote imeokolewa. Mpaka nihakikishe dunia yote ipo katika mikono ya mfalme Zumaridi katika ulimwengu wa roho. Siachi kutoa sadaka. Siachi, nitazitoa. Maana yeye ndiye anazileta, mimi nazitoa kwake. Watu wakombolewa muone Mungu wa kweli. Sema amina Bwana mfalme. Toa sadaka, utaweka mpenyo wa magari, utaweka hata mpenyo wa majumba, sina na nini, hakuna kitu. Hakuna kitu.
Roho ya mwanadamu inatakiwa ishibe, ishibe kweli ya Mungu roho. Na kama roho haijashiba, hautashiba wewe mwili wako. Kwanza roho ile ishibe, inenepe roho. Roho, maana vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, sio hivi kwa ngumi hizi. Vita vyetu vipo katika roho. Kwa hiyo roho ya mwanadamu inapaswa ishibe madini ya thamani, ndipo inaweza kupambana na adui, ndipo inaweza kupambana na nguvu za giza, ndipo itaweza kupambana na waganga na wachawi na vipande na uchafu wa kila namna. Roho ya mwanadamu kama haijala chochote, mwanadamu kuchukuliwa kama kuku ni kazi kawaida. Hakuna majadiliano. Unaondoka na unainuka mwenyewe na unamfuata mwenyewe, utake usitake, huna nguvu ya kuzuia nguvu inayokuita. Huna nguvu ya kuzuia nguvu inayokuinua. Sema amina. Kuna Mungu. Cha cha cha. Sema amina mwana mfalme. Unaona sasa hii ni kupa elimu. Huyu amejawa, roho yake imepokea mafundisho ya kimungu, sio ya kwenda kusomea, kwenda kutafuta chuo unasomea, umekuwa ugavi. Wewe unaongoza wanadamu, lakini unaongoza ugavi hapa. Sema amina mwana mfalme Israeli. Mwanadamu yoyote yule akienda kusomea utumishi kapoteza wanadamu wote na uongoza. Hiyo ni kweli tu. Kapoteza wanadamu wote. Ile binti wapi? Njoo, njoo wewe. Njoo. Kapoteza wanadamu wote. Wewe nikutolee mfano. Hapo watasema sana, mimi ndio mfalme original from Jerusalem. Kapoteza wanadamu wote. Watu muulize binti, eti binti. Uchawi uliokuwa nao tu utaja hapa kwa Zumaridi. Uliusomea?
Sijausomea.
Je, ulikuwa unachukua watu msiku, ulikuwa wachukui?
Nilikuwa nimepewa nguvu tu na bibi.
Eh?
Nilikuwa
Ulikuwa na nini?
na nguvu ya kuwachukulia.
Sasa anasema kama alikuwa na nguvu ya kuwachukua, sio kusoma. Hapa ndio nakupa sasa introduction. Atukuze mfalme Israeli. Huyu alikuwa na nguvu ya kuwachukua watu. Kama nilivyokuwa najaribishia hapa, anainuka, anainuka. Alikuwa na nguvu ya kuwachukulia watu. Sasa mtumishi, ukiwa umeenda kukaa chini na kufundishwa na mwanadamu ambaye hana kweli yoyote ndani yake, anakupa elimu ya kibinadamu. Huyu hapa anakuchukua tu anayeongozwa, hata anayeongoza mchungaji anamchukua vizuri, anamsomba. Huyu sio kwamba amesomea uchawi, bali uchawi amekabidhiwa na bibi yake katika roho, akapewa, akaanza kuroga katika ulimwengu wa roho. Sasa mtumishi, ukisema niende najisikia wito, au unapanda ndege na kwenda Marekani, unakuja unasema nimesoma Marekani, hiyo sio kina nani. Wewe hata ukisema Kiingereza kwa paka, wewe Chawi kakushindwa, katumia mbinu zake zote ameshindwa, mipango yake yote ameshindwa. Anakwenda kusema hii mama ni chawi, usilione hivi ni chawi hili. Ni kweli uchawi wako ni wa kimungu. Sema uchawi wangu unazidi wote. Sema uchawi wangu unazidi wote. Uchawi wa Mungu. Sema amina. Bwana mfalme Zumaridi. Apewe sifa mfalme wa amani. Atukuzwe Baba mfalme wa wafalme. Ndivyo ilivyo mwana wa mfalme. Ndivyo ilivyo. Kama hauna nguvu ya Baba unakwenda unainuka. Ukiwa na nguvu ya Mungu huinuki. Kwa ningechukuliwa siku nyingi na wachawi wanawaita. Tena wanawatangazia wachawi wa dunia nzima. Nawaambia nifuateni wachawi wote duniani, kona zote mpaka mwisho wa dunia kule kwenye maji mengi. Naomba mnijie mimi Zumaridi, mnibebe, mnipeke baharini. Nibebeni. Nitakutana samasoti za hatari. Nitawapiga tikitaka za hatari. Nawaambiaga njoo. Tena sio wachawi, baba yao shetani. Hao si baraka wa shetani. Baba yao kabisa anayewapa nguvu, anifuate mimi, anitoe, anichukue, nijikute nimelala nje au nife au nijikute baharini ziwani naelea juu. Aje. Apige hatua aje kama ana jeuri ya kunisogelea mfalme. Namuita. Kwa nini sasa na kiburi cha kuambia cha kusema haya? Shetani ananikimbia maana ananiogopa. Hawezi akanisogelea. Sema amina Bwana mfalme Zumaridi. Sema amina, amina. Umeona? Simama kabisa mwana wa mfalme. Zumaridi ndani yake na madini ya thamani. Anakupatia wewe madini yao utembee nayo. Anayapanda ndani yako ya thamani, mamlaka, uwezo na nguvu iko kwake. Sema amina Bwana mfalme. Sasa eti mtu eti kwa jina la Yesu. Ila wajui, ipo siku atajua. Huwezi ukaita marehemu akusaidie. Sema amina. Huwezi ukaita marehemu nisaidie. Yule ameshakuwa marehemu. Kashakuwa marehemu. Sasa marehemu anamsaidiaje sasa? Anakusaidiaje wewe uliye hai? Wewe uko hai, unapumua, unaenda haja, unateremsha mzigo. Halafu unaita mtu ameshakuwa marehemu kwamba marehemu nisaidie. Ndivyo mnavyoombaga. Marehemu ameshamaliza kazi. Marehemu hawezi akakusaidia wewe. Ameshaitwa jina lingine marehemu. Hata shilingi 100 hawezi akupa, hata shilingi 50, hata senti moja, ameshakuwa marehemu. Na ukijitenga kwa marehemu, maisha yako yote yatakuwa ni ya kuchezewa tu. Utalogwa sana na majanja, kwa sababu unaita mtu aliyekufa. Hakuna nguvu yote kwa mfu. Sema amina kanisa lote kwa ujumla. Hakuna nguvu kwa mfu. Unaposikia kwamba hakuna jina lipasalo kuokoa kwao ni la Yesu tu, hayo ndio yanayowapoteza, hayo ndio yanayowadanganya na kuwapoteza. Alisema, lakini alisema kwa kipindi chake, kipindi yeye yupo na kizazi chake kipo. Alikuwa anawaambia kizazi chake kwamba hakuna jina lipasalo kuokoa, ni Yesu tu. Kwa sababu gani? Aliwakuta watu Yesu wanaita jina la Mungu wa Ibrahimu. Naomba mtengeneze vizuri maiki wewe. Aliwakuta watu wanaita jina la Mungu wa Yakobo. Kipindi cha utawala wa Yesu Kristo aliwakuta watu wanaita Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Elia, Mungu wa Musa. Baada ya Mungu kumkomboa na kumuinua, akawatangazia hakuna jina lingine lipasalo kuokoa, ni langu tu, akimaanisha wale wengine wote wameshakuwa marehemu, hawapo, hawaonekani, hawawezi Mnatumia nyinyi leo, na ndio maana mnazidi kukandamizwa na shetani na kuangamia. Ndio maana ikaandikwa, wanangu, mnakosa maarifa, mnakufa kwa sababu hamna maarifa. Wewe mtu ameshakuwa marehemu, nenda kwenye kaburi lake, eti nichukue mchango wa kaburi la Yesu. Nani anayejua kaburi la Yesu? Wewe mwenyewe mchungaji unahubiri watu kwamba Yesu alipaa kufa. Unaendea nini Israeli sasa kuchukua mchanga wa kaburi gani? Amen. Sema amina Bwana mfalme. Unawaambia kabisa Yesu akufa, Yesu alipaa, Yesu alipaa mawinguni. Unajisahau tena, unaambia, unawatangazia ya kanisa, unajichanganya. Nenda Israeli kwenye kaburi la Yesu. Tena nakuja kuambia tena Yesu akufa, Yesu alipaa. Kaburi gani kama alipaa? Ni kaburi gani unakwenda kuchukua mchanga kutuletea uongo? Kama alipaa, alizikwa wapi sasa? Si alipaa. Si alienda na mwili wake wa duniani akaenda kaishi kula mpaka anaendelea kula. Sema amina Bwana mfalme, sema hivi. Hapo ndipo mtajua kwamba hakika tunapotea. Tunapotea. Yesu alipaa. Huku unakuja tena unasema kwamba naenda kwenye kaburi la Yesu nichangie nauli. Jamani, humu mliokopita kwenye makanisa hamjasikia Yesu alipaa? Hayapo Yesu alipaa. Alafu hamkuwachangia wachungaji wenu kwenda kwenye kaburi la Yesu. Singemuhoji pale pale madhabahuni. Ukachukua mmea kwa sababu Yesu alipaa na kaburi la Yesu umetoka wapi? Sema amina Bwana mfalme, sema hivi. Kweli kabisa wanadamu mpaka leo wamefungwa ufahamu. Wamefungwa. Mtu usiyemjua hata sura yake tunamwabudu. Haumtambui. Hata sura yake huijui. Umekuta mahistoria ya dunia kama imetengenezwa ya uongo. Mungu amekuletea mtumishi unayemuona. Matendo yake unayaona. Ishara zake unaziona. Maajabu yake unayaona. Umeganda kule ambako humuoni. Humuoni. Wala hakusaidii, wala shida zako huzipeleki kwake original. Ukizipeleka kwake unapeleka kwa mchungaji ambaye amesomea fake. Ndio napeleka sasa pale na shida hizi, Baba nisaidie, Yesu anaweza. Wewe sio Yesu. Sema amina mwana wa mfalme, sema hivi. Tunamtaka yeye original sasa atusaidie wanyonge kama ana uwezo wa kuteremka kwenye mwili. Msaada wako wewe mwanadamu ulioko mahali hapa ni mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Huo ndio msaada. Huwezi kusaidiwa na maiti. Huwezi kusaidiwa na mtu ameshanyamaza kimya hana pumzi na uhai. Huwezi kusaidiwa na mtu ambaye hakuoni, humuoni. Haumuoni, halafu na yeye hakuoni. Kwa sababu tayari ana kazi nyingine katika ufalme ya kuoperate roho. Labda nikujuze. Hiyo ndio kazi aliyonayo Yesu mbinguni. Ana kazi ya kuoperate roho. Ana kuoperate wewe. Ikifika wakati wa kuzimika kwenda mbinguni, ile mashine anaizimisha. Roho yako huku inashinda kutembea, inanyamaza nini? Kimya, inanyofolewa. Hiyo ndio kazi alionayo Yesu mbinguni. Sema amina mwana mfalme. Ana kazi ya kuoperate. Ana operate roho za wanadamu duniani. Unaweza kusema nimejuaje? Nimejua kwa sababu mimi na agano. Nimejua kwa sababu na agano la saba. Ninasema na Mungu kama maji. Kwa amenijuza Yesu na kazi na nimeshakaenda mpaka kwa nikaona. Sema amina mwana mfalme, sema hivi. Sema amina tena mwana mfalme. Sasa wanadamu wanaangamia. Na ndio maana sasa inafikia hatua wanamsaidia Yesu kazi. Kwa sababu ameshamaliza kazi, hayupo. Kwa jina la Yesu huku na ilizi. Kwa jina la Yesu umepigwa chale mpaka sehemu ya makalio.
Alafu nakwenda kukuaminika na ilizi kichwani umeifunga. Kwa hiyo unamsaidia Yesu kwa sababu ameshamaliza kazi, nguvu hana. Kwa hiyo inabidi uende kwa mganga utafute nguvu ya ziada, Yesu asaidiwe. Sasa si ni bora umwite Zumaridi tu sasa. Umeweka duka lako pale, Yesu na umeweka duka, umeweka na rozari, umening'iza rozari, umeweka mezani ya dukani, umeweka na madawa ya kienyeji. Sema amina mwana mfalme. Unachoma koroboi usiku kucha, unaita mwanaume. Na asubuhi, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh haleluya. Oh Bwana Yesu asifiwe mtumishi wa Mungu. Oh haleluya. Ulihudhuria maombi siku ya jana. Ulihudhuria maombi siku ya jana mtumishi wa Mungu. Oh haleluya, barikiwe na mfalme. Hey. Utaratibu wa kijinga wakati shetani amekaa ameweka makao. Eh? Oh haleluya. Oh haleluya. Mtumishi wa Mungu. Oh habari. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Vipi maombi jana? Jana nilikuwa na kazi nzito ya kupokea wageni, sikufika katika maombi. Maombi ya kumbe ulikuwa kwa mganga wa kienyeji. Ulikuwa kwa mganga. Umejaa chale bado mbichi, umevaa nguo mpaka umelisweta. Umevaa sweta mtumishi wa Mungu, jua kali, anasikia kabaridi. Kumbe umeficha chale. Sema amen. Umeficha nini? Umeficha chale mpaka umekubika mpaka hapa. Umezificha chale. Eh? Unasema Bwana anaweza. Bwana anatisha. Nimemuona yote alimaliza, alimaliza. Unasema yote alimaliza, mwili bado unauma chale. Unafanya mwili unapuliza unauma chale. Unasema alimaliza. Kamaliza kupiga chale hizo. Sema amina mwana wa mfalme Zumaridi. Simameni kwa mfalme. Usidanganywe, Zumaridi muongo, Zumaridi kafara, hakuna kafara hapa. Tunatumia tekniki ya wanadamu kuwakomboa. Lazima tutoe sadaka mbele za Mungu ifanyike harufu na manukato mbele za Baba, ili wanadamu wote wakombolewe, waijue kweli ya Baba. Sema amina mwana wa mfalme Zumaridi. Ndio maana Paulo mtume alisema, enyi Wagalatia msiokuwa na akili, nani amewaroga? Baada ya kuanzia katika roho, ninyi mnakamilisha katika mwili. Paulo aliwaambia, enyi Wagalatia msiokuwa na akili, wakati na yeye alikuwa miongoni mwa wakosa akili akaokolewa. Paulo yeye alikuwa miongoni mwa Wagalatia. Yeye alipokombolewa akaanza kuwagonga wenzake. Enyi Wagalatia msiokuwa na akili, umesahau hata wewe ulikuwa huna akili, ulimpinga Yesu, uligonga watu kipindi wanamtukuza Yesu, uliwaua kiroho. Nani amewaroga? Nani amewaroga nyinyi? Baada ya kuanzia katika roho mnakamilisha katika mwili. Tuambie, matendo yote yanayotendeka hapo, je, yanatendeka kibinadamu au katika roho au kwa imani inayowezeshwa na roho? Anawauliza sasa watu, miujiza yote, matukio yote ambayo Yesu anayatenda yanatendeka katika mwili au yanatendeka kupitia imani katika ulimwengu wa roho? Mwili mnamwabudu Mungu katika mwili wakati Mungu ni roho. Ndivyo ilivyo hata leo. Wagalatia wamejaa, wanatembea na Bible zao. Awe wapi na Biblia? Awe wapi na Biblia? Yaani hata kama akienda sokoni kuemea tu Galatia, lazima mkoba Biblia. Sema amina mwana wa mfalme Israeli. Hata akienda mnadani kwenda kununua nguo, lazima amening'iniza mkoba wa Biblia. Na hata anakwenda mnadani kununua nguo za kuvaa, kaning'iniza na anakuambia silaha huwezi kuiacha. Umening'iniza Biblia, fikiri Biblia imeshabadilishiwa fungu la kichwa umepewa na wajanja. Umekuja kununua nguo lakini ngoja niwape neno watu. Yesu anasema waokoke, kimbilia Yesu jangwani. Si nini? Anaanza Piga wewe ni siku mimi sikugusugusi. Anazalilika. Mimi nikikukuta wewe mtoto wangu huko mitaani na Biblia unahubiri, hey, nitakufyeka mpaka utashangaa. Nitakwambia nani amekutuma uje usome barabarani hapa? Nenda kanisani katulie ujifunze. Hakuna kuhubiri mitaani hapa. Ibada inatakiwa iheshimike. Iwepo sehemu ya kuabudu, au unaongea uongo? Sehemu ya kutuliza. Kwa mfano kama wewe umetoka nyumbani, umekuja kanisani, umekuja kufanyaje? Kumwabudu Mungu. Sasa unaenda sokoni, unakutana Yesu anasema. Unapanda gari kwenda Shinyanga, Dar es Salaam, Yesu anasema. Uende chooni pale stendi, Yesu anasema. Ufanye, Yesu anasema. Hivi Yesu anaka sehemu maalum ya kusemea? Eti watumishi. Hanaka sehemu maalum ya kusemea, kusanyika watu na kusemea. Mimi wangu ni humu humu tu, tuseme humu humu. Tuhubiriane hapa hapa kanisani, sehemu na tuweke hapa hapa, kipindi cha Kefa hapa hapa, na Mungu atubariki sana. Sema amina. Bwana mfalme sema. Atukuzwe mfalme wa amani. Apewe sifa Baba. Ahimidiwe mfalme wa falme. Apewe sifa Mungu tuliyejua. Sadaka lazima Mungu atolee nini? Lazima Mungu atolee nini? Hata tangu mwanzo Mungu alitolewa sadaka. Watumishi wake walimtolea sadaka. Japokuwa sio kama hii aliyotoa leo mfalme. Hii tikisa ni sadaka ya dunia, ya ukombozi wa dunia. Wanadamu wote, walevi, majambazi, majasusi, watoa mimba, wazinzi, tabia zote mbaya za kidunia. Tunatoa sadaka wauaji, wanaopigana kwa risasi, wanauana, mavita ya kumwaga damu hapa kwa pale. Tunaikomboa dunia isiyo na vita. Sio leo kuna vita Ubelgiji, leo kuna vita Uarabuni, leo kuna vita sijui Hispania, leo kuna vita tunataka, leo kuna vita Kongo. Hatutaki vita. Watu wote dunia nzima tuishi kwa amani. Kama baba yetu alivyo na amani, na sisi tuishi kwa amani. Mwanzilishi wa vita sio Mungu, ni shetani. Kwa lazima Mungu aje tuikomboe dunia pasiwe na vita duniani. Dunia ina amani, vita vitoweke katika uso wa dunia. Mabaya yote yatoweke, kila ubaya, kila uchafu duniani utoweke, mabaya yote yatoweke, wavuta unga watoweke, wavuta bangi watoweke, majambazi sugu yanayoua yatoweke, chuki na hasira za watu wa Msoma za kuua na mapanga zitoweke. Na ndio maana tunatoa nini? Sadaka ya ukombozi wa dunia. Matukio yote mabaya mabaya ambayo shetani anaendelea duniani yakapata kukoma, yakapata kuisha, na dunia yote iwe na umoja, iwe kitu kimoja kama jinsi tulivyotoka mbinguni tulikuwa na umoja. Kwa na umoja wetu urudi pale pale. Sema amina Bwana mfalme. Sema amina tena Bwana mfalme sema. Ahimidiwe mfalme sema. Kwa ndio maana tunatoa sadaka kwa habari ya kuvunja maagano, kwa habari ya kuvunja makafa. Hata hii ardhi tunayotembelea imefungiwa maagano. Imefungiwa maagano mpaka hii ardhi. Chakula unachokula, wali, nyama, ugali, vyote maagano. Unaweza kujua unakula nyama ya ng'ombe, nyama ya ng'ombe tamu, kumbe unakula nyama ya mtu. Umeshabadilishiwa, unakula mtu unasema ng'ombe. Sasa tutaponea wapi kama tusitoe sadaka ya kukombolewa? Tutaponea wapi? Lazima sadaka itoke ya kumshangilia Mungu ili kusudi harufu njema na manukato ionekane. Wanadamu wakombolewe, wanadamu wasamehewe, wanadamu wabarikiwe, wanadamu wainuliwe, wanadamu waunganishwe na Mungu wao aliowaumba. Maana shetani alikuwa ameshawatenganisha wanadamu na Mungu. Hata Unakanyesha. Kumbe kachawi. Kameshapandiwa nguvu ya kichawi. Kameshawekea mamlaka ya kichawi. Mimba imeshatoa kafara. Anayezaliwa atoka akiwa mchawi. Unafikiri kazi ya watumishi wa Baba sio kazi rahisi. Lazima sadaka itoke ambayo haina manung'uniko, nyeupe, isiyokuwa na doa, isiyokuwa na manung'uniko yoyote, itoke sadaka hiyo kwa habari ya kukomboa dunia na kuwatolea wanadamu nguvu ya giza na kuwapandia nguvu ya Mungu ya kuwasaidia na kuwavusha. Eti sadaka hamna sadaka ile. Mbona Musa aliambiwa atoe wana? Hebu nipe nisomee kitabu cha Musa. Hesabu 15 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mwenye Biblia hapo. Naona kanisa ya Biblia ina neno kabisa. Kitabu cha Hesabu 15, hebu tusomee Mungu alimwambia nini Musa? Kanisa la mfalme Biblia lina. Sasa Biblia ni tunachukua temporary, maana sio ya kwetu haya. Hata kipo mgeni kanisa ina silaha. Ni silaha, mbona mtu anaingia na silaha unayo ndani? Silaha hii. Kanisa haina silaha, kanisa haina silaha. Hii sio silaha. Huu ni mwongozo wa watumishi waliomaliza kazi. Na sisi hatuhusu haya. Mimi ni Ismaili, sio Musa. Tusikilize watumishi wa Baba, tusome kwa muda mfupi tu.
Hesabu sura ya 15 mstari wa kwanza. Nitasoma kwa msaada wa Zumaridi, Mungu chini ya jua. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia,
Mungu akanena na Musa akamwambia,
nena na wana wa Israeli
nenda kaseme na wana wa Israeli. Sema amen. Mungu alimwambia Musa, nenda kaseme na wana wa Israeli.
na kuambia, mtakapoingia nchi yenu ya kukaa niwapayo,
Na kuambia, mtakapoingia katika nchi niwapayo ya kukaa,
nanyi mwataka kumsogezea Bwana sadaka kwa moto,
mwataka kumsogezea Bwana sadaka kwa moto,
kwamba ni sadaka ya kuteketezwa
kwamba ni sadaka ya kuteketeza
au dhabihu ya kuchinjwa,
au dhabihu ya kuchinjwa,
ili kuondoa nadhiri.
ili kuondoa manaziri yote. Kabla mjaijua kweli ya Baba, mlifunga maagano, mlitembea kwa waganga, mliishi na nguvu za giza ndani ya miili yenu. Hizo ni nadhiri mlizozifunga kwa kabla hamjaingia katika nchi niwapayo, katika mafanikio. Toeni kwanza sadaka ya kuteketeza kabla sijawaingiza katika nchi niwapayo. Sema amina.
Amen.
Nchi niwapayo sio Marekani au Ubelgiji au Ulaya wapi. Nchi ni sehemu ya baraka. Umeahidiwa baraka, kama hujafika vunja kwanza. Toa sadaka kuteketeza kabla hujafika katika nchi ya baraka, hujabarikiwa. Soma mtumishi wa Baba.
Amina. Au kuwa sadaka ya hiari,
Au kwa sadaka ya hiari,
au katika sikukuu zenu zilizoamuliwa,
au katika siku zenu zilizoamriwa,
ili kumfanyia Bwana harufu ipendezayo,
kumfanyia Bwana harufu ipendezayo,
katika ng'ombe au katika kondoo.
ng'ombe au kondoo.
Amen.
Atukuzwe mfalme wa Israeli. Umeona sasa, Mungu alimwambia Musa, Alisema na Musa, sababu Musa ndiye alikuwa kinara kwa wana wa Israeli. Musa ndiye alikuwa Mungu kwa wana wa Israeli. Akatumwa na Mungu Baba, nenda kawaambie wana wa Israeli kabla hawajafika katika nchi niwapayo. Nchi niwapayo ni baraka aliyokuahidi. Kabla hujafika katika baraka, mafanikio aliyokuahidi Mungu ndani ya Zumaridi, toa kwanza sadaka, uvunje manaziri yote uliyofunga baina yako na shetani. Hiyo ni sadaka ya ng'ombe, hiyo ni sadaka ya kondoo. Ndipo alipoambiwa Musa, kawaambie watoe wana wa Israeli sadaka kabla hawajafika katika nchi niwapayo. Nchi ni sema Mungu aliwaahidi wana wa Israeli wabariki, aliahidi baraka kwenda katika nchi yenye inayomiminika maziwa na asali, nchi yenye baraka, yenye mafanikio, yenye neema, yenye heri, yenye utukufu wa Mungu. Sasa kabla hawajafika katika nchi hiyo, lazima kwanza watoe sadaka kuvunja mabaya yote.
Isifike sherehe hujatoa sadaka ya kuinuliwa.